Nini Tina umezaa watoto wawili baba tofauti na ni wamepishana muda mfupi, watu hawaelewi. Wanakuwa naye muuni nini, lakini no, watu wana story zao hapo katikati.
Kweli.
Kwa nilifanya kila namna, nikasema mimi nisipokuja kuwa mtangazaji basi nitakuwa msusi.
Itakuwa msusi.
Hiyo ndo zilikuwa ndoto zangu ya. Kwa mara ya kwanza mimi napanda jukwaani, ni jukwaa la watu baki.
Okay.
Lakini for 2 years nimeishi Chikatu.
Okay.
Alafu Tanzania ili utoboe lazima uwe humble sana. Yani ukubali kuwa chawa, ukubali kufanya kile ambacho wanataka, kitu ambacho kuna muda mimi binafsi sina amani.
Yes.
By the way, ni pisi fulani, si unaniona mshangazi fulani lakini ni pisi.
Hey. Shangazi wapi wewe bwana, Gen Z kabisa.
Eh.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.
Hello guys, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Hopefully uko sawa kabisa na unaendelea vizuri. Karibu tena kwenye episodi nyingine ya Story Yangu Podcast, na siku ya leo tuko na mgeni special sana kwa sababu ni one of the most requested guest. Ameombwa sana, DM yangu nimetajiwa sana hili jina mpaka nikasema hey, it's high time sasa nimlete humu ndani kwa sababu kuna watu wanatamani sana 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 kuisikia story yake na wana imani kubwa kwamba wakiisikia itawatoa kutoka sehemu moja hadi nyingine, na hilo ndo lengo letu siku zote, kuhakikisha kwamba unajifunza, una enjoy na unaburudika, na kama kijana unapata madini hapa na pale kuweza kutoka hapo uliko na kupanda stage nyingine zaidi, yani unaongezewa nyama nyama, kwa sababu wote si ni vijana wapambanaji jamani. Usisahau kusubscribe our YouTube channel ambayo ni Story Yangu Podcast. Episode mpya inatoka kila baada ya wiki 2. Kwa hiyo ukisubscribe itakuwa vyema kwa sababu utakuwa unazipata kwa wakati. So mgeni wetu wa leo bwana, ni comedian wa kike, stand up comedian, lakini pia ni content creator kwa upande wangu, na ninapenda sana clip zake za mitandaoni kwa sababu anakushauri na anakupa madini kwa kupitia content zake, lakini pia ni mshauri wa mitandaoni kwa sababu naonaga visa vingi watu wanamtumia wakitaka ushauri. Na kingine pia ni muigizaji, na tukiachana na hayo ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali. Kwa hiyo ana vyeo vingi sana sana, na tutasikia story nyingi kwa sababu siku zote mtu mwenye vyeo kama hivi lazima kuna vitu vingi sana anakuwa mitikasi mingi amekutana nayo hapo katikati mpaka kufikia hiyo level. So jina lake ni Tina Rogart. Tuko naye leo. Tina, mambo mzima? Lady in red.
I'm good, namshukuru Mungu.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye story yangu. Hopefully leo mashabiki zako ambao wali request uwepo kwenye story yangu wataenjoy sana.
Hakika.
Okay, Tina, mimi nimesha kutambulisha kwa namna ambavyo mimi nakutambua ama nakufahamu kutokana na ninavyokufuatilia na tunavyoviona.
Okay.
Mimi natamani sasa nikupe nafasi ya binafsi ya kujitambulisha.
Okay. My name is Tina. Kiswahili.
Tina.
Ila watoto wa Mbagala. Naitwa Christina Rogart, jina la halisi, lakini jina la sanaa ni Tina Rogart.
Okay. Okay.
Ni mwigizaji, mchekeshaji, I'm a mother, lakini pia ni mshauri, lakini pia nampenda Yesu sana.
Okay. Amina, amina. Very good. Napenda sana mtu ambaye anaiweka imani yake wazi, kwa sababu kipindi hichi unasikia unamuuliza mtu wewe ni Mkristo au Muislamu? Ah, unajua.
Mkrislamu.
Ah, hiyo ni sawa, bora hata Mkrislamu. Yeye hayupo huko, unakuta anataka kabisa kuidentify kwa chochote. Anyways, Tina, umetuambia wewe ni mama. Hiyo ni breaking news kwetu.
Yeah.
Ila kabla hatujafika huko, mimi nataka nianzie.
Okay.
Tina, umekuwa kwenye familia ya aina gani?
Familia yetu ni familia fulani hivi ya kawaida.
Okay.
Sio maisha ya juu, sio maisha ya chini.
Okay.
Nikisema maisha ya chini namaanisha maana yake sijawahi kulala njaa kwenye maisha yangu.
Okay. Okay.
Sijawahi kupitia hizo changamoto, lakini ni ile familia ambayo mahitaji muhimu unapata, lakini hayo mengine ni kama luxury au hivyo.
Okay. Okay.
Ni familia ambayo sio wasomi.
Okay.
Familia ya kawaida yani ya Kiafrika.
Okay.
Hatujasoma sana, mtu aliyesoma sana form 4 kwetu.
Okay.
Yes. So familia ya watu matajiri, sijui watu wenye nyadhifa, watu ambao wako serikalini, hapana. Sisi kwetu ni kawaida. Yaani kawaida sana.
Okay.
By the way, mimi ndo mtu maarufu, mimi ndo mtu ambaye at least naonekana na dada yangu na yani hivyo ni familia fulani ambayo siwezi kuiita maskini, lakini ni familia fulani ya kawaida sana.
Okay. Okay. Maisha ya Mtanzania halisi.
Halisi kabisa.
Okay. Na wewe umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Dar, nimekulia Dar, nimesoma Dar, nimeishi Dar, nimejitafuta Dar.
Okay. Okay. Hello. Hey. Wewe ni wa Dar.
Yeah, lakini kwa nature ya wazazi wangu ni Waruguru. Mama ni kutoka Morogoro na baba kutoka Morogoro, Matombo huko milimani.
Okay, Morogoro. Okay. Okay.
Ila sijawahi kuishi huko, sijawahi kuenda, sipajui. Kwa mimi ni Mzalamu fulani hivi ambaye nimechanganyika na Mluguru.
Aha. Umechangamka bwana, we ni wadaa bwana.
Yeah, Dar es Salaam wanaitwa.
Sasa mimi natamani nijue malezi yako yalikuwaje growing up?
Mimi nimelelewa vizuri sana na mama yangu na baba yangu, namshukuru Mungu. Japokuwa mama yetu alikuwa mkali sana. Mama yangu yupo kama mimi ni mkali lakini niko soft.
Okay.
Mama yangu alifariki 2009 nikiwa niko form 3, ndo naingia form 3, ilikuwa ni Januari tarehe 13.
Uh-oh.
Kwa mimi baada ya hapo naweza nikasema kwa 80% ni kama nilijilea mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu sisi baba yetu ni yule mzazi ambaye baba anaenda kazini, yeye ni provider.
Okay. Okay.
Lakini au mengine ni mama alikuwa anafanya.
Okay. Ya ulezi ni mama, yes.
Kujua mtoto kasomaje shuleni, sijui homework, sijui anapitia nini, ni mama.
Mm-hmm.
Yaani yeye ni mtu wa kupewa tu taarifa kwamba baba kuna 1 2 3 hivyo.
Okay.
Kwa hiyo yeye ni mtoaji pesa.
Okay.
Kwa hayo mengine yote haijui.
Hayamuhusu.
Akitoka asubuhi akienda kazini anakuachia pesa ya matumizi, maana ilishindikana hata kusoma boarding kwa sababu ya kumlea mdogo wangu.
Okay.
Mamangu alifariki akiniacha na mdogo wangu alikuwa na miaka kama 2 I think.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa mama kipindi niko mwanafunzi.
At that young age.
Yeah.
Yo.
Yeah, kwa hiyo nilijilea baada ya hapo, nilijilea sana.
Okay. Okay. Sasa vipi baadaye baba ali remarry au aliendaje?
Yeah, alioa baada ya muda alioa na mpaka leo yuko naye mama yetu mwingine na amezaa naye mtoto mmoja.
Okay. Okay. Na maisha yalikuwaje? Sasa unajua ulikuwa ushalelewa na mama kwa urefu. Bora hata mdogo wako nahisi alikuwa hajamjua kivo. Kwa sababu ulikuwa ushalelewa na mama afu akaja mwingine. Wengine huwa inakuwa ni ngumu kidogo kwao.
Kwa kweli ilikuwa ngumu sana, lakini ilikuwa rahisi kwa sababu I'm a strong woman kama unavyoniona. Mimi ni mwanamke fulani hivi jambazi sio jambazi.
Mm.
Kuna namna nipo ya ko uzuri pia Uswahilini panafundisha watu maisha sana.
Mm-hmm. Yes. Yeah, that's true.
Na niliona vingi, nilijifunza vingi, niliweza kufanya mengi sana. Lakini nahisi pia mwanzo nilibanwa sana na mama.
Mm-hmm.
Yaani tulilelewa maisha ya kufungwa sana.
Okay.
Ndani no marafiki, no nini no nini. Kwa baada ya mama kufariki nikawa na ule uhuru ambao naweza fanya chochote.
Mm-hmm. Uhuru umezidi.
Kiasi kwamba sasa nikawa najiona sasa kama naweza kufanya chochote basi nijilinde tu mwenyewe.
Yes.
Yaani kwa nikawa sizuiliwi kwenda club, sizuiliwi kwenda wapi. Kwa nikaja kugundua kwamba okay, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri.
Okay.
Nilijitune mwenyewe. Na hata mama alipokuja huyu mama mwingine kwenye maisha yetu, na yeye ni kijana by the way, yani tumepishana kidogo sana.
Okay. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
As you know, baba wanapenda hivyo ya.
Watu wadogo wadogo, yes.
Kwa mwanzoni ilikuwa ngumu kidogo kucope kwa sababu si unajua watoto wa kike sisi, wewe umevaa suruali na kavaa suruali, hii imetoka na ikatoka ya.
Mm. Mm.
Lakini baada ya muda alitambua nafasi yake as a mama na mimi nilitambua nafasi yangu as a binti.
Mm-hmm.
Nikaona hapa ili twende sawa lazima ni move, nikajitegemee.
Okay.
So nilitoka nyumbani nikaanza maisha yangu mwenyewe. So mimi nilitegemea muda mrefu sana.
Okay.
Kwa hatukuka kwenye kujitegemea
Unakumbuka ulikuwa na umri gani kipindi unajitegemea? Mm.
miaka 21 naweza nikasema hivyo ya.
Okay. Okay. That's great. Okay. Sasa ulituambia una mtoto Tina. Mm-hmm. Sisi hatujui. Unatupa breaking news Tina, wewe mtoto wewe.
Sio mtoto, nina watoto wawili.
Ah, acha basi.
Aha.
Tina, nyie mnamwamini? Wewe umezaa lini watoto Tina? Tunakujua una mtoto, usijawahi kuona umeenda maternity leave.
Ehe.
Au juzi ulivyo quit comedy?
Shauri yako. No, mimi nilizaa muda mrefu sana. So, nilizaa muda mrefu sana huko.
Okay.
Yaani nimeanza kipindi ambacho hata hamjawahi kunijua kabisa kwenye game.
Okay.
Mimi nimepata umaarufu kuanzia 2019 ndio nimepata umaarufu mitandaoni na kadhalika.
Okay.
Lakini mimi nimeanza sana 2012 kitambo.
Ah, hello.
Mtoto wangu wa kwanza ni 2013.
Okay.
Mtoto wangu wa pili 2015. Kwa
Wewe. Watu wazima hao, teenagers.
yaani ni mabinti nikikaa vibaya tu mahali hii hapa.
Wewe. Ah! Ehe, tupe story ilikuwaje Tina? Ni uliolewa au ilikuwaje?
Kwenye watoto, kwenye kuzaa sasa.
Mm.
Okay, hapana. Kitu tamani kucheka. Mimi mpaka namaliza shule sikuwahi kumjua mwanaume. Yaani mpaka namaliza form 4 nilikuwa hivyo, nilijitunza kutokana na maisha ambayo nililelewa na mamangu.
Okay. Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo nimeanza kumjua mwanaume baada ya kumaliza shule.
Okay.
Kwa hiyo sikuwa mjanja sana kuhusu mambo ya mapenzi.
Okay.
Kwa wale wa mwanzoni mwanzoni walienjoy kwa namna moja au nyingine, lakini pia unajua ile sio mjanja, haujui nini nini, ni kama tu siwezi kuita bahati mbaya kwa sababu ni mtoto na ni baraka, ila ilitokea kwenye mazingira ambayo sikuplan na wala sikutarajia kama ingekuwa vile.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Unaweza kumsimulia mtu kwamba ulizaa na mtu ambaye hata hamkuwahi kudate, yani hamkuwahi kujuana, hamkuwahi kuishi, yani unaweza ukaamini umedate na mtu mara moja tu, umesex naye one sex mtoto.
Oh.
Kwa hiyo ni kitu ambacho jamii haiamini au haielewi.
Hello.
Lakini mimi atashangaa huyu ana watoto wawili ilikuwaje?
Okay.
Mbona wamepishana miaka miwili afu watu tofauti imekuwaje? Ni story ambayo jamii inashangaa sana.
Okay. Okay.
Lakini mimi nilipata mazingira kwenye mazingira, mimba kwenye mazingira hayo.
Mm-hmm.
Na mamangu alipofariki aliniambia kwamba usitoe mimba. Yaani before hajafa alisema kwamba katika laana ambayo nitaachia watoto wangu ni kutoa mimba.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa nini nitoe mimba ni ikiwa mamangu amekataza, ni heri niteseke nayo lakini nisiende kinyume na neno la mzazi.
Okay. Maneno ya mama, yes.
Kwa hiyo mimi nilikubali kila kitu na nikakubali kuwa mama kwa kipindi hicho.
Okay. Okay.
Ilikuwa ngumu kwa sababu si unajua ukizaa na mtu hamja plan, hamjakubaliana, hamjuani, yes, na yeye hujui nyuma yake kuna nini.
Yes. Hampo kwenye mahusiano.
Na bahati nzuri au mbaya na yeye alikuwa na mahusiano yake ambayo mimi siyajui yanahusiana na nini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nipo kwenye mahusiano na mtu ambaye naye ana mahusiano yake.
Alo. Na haujui na ndo ushashika mimba.
Na sikuwa najua, na tayari nishashika mimba na tayari mama ameshasema nisitoe mimba. Kwa hiyo ilikuwa situation fulani ngumu sana sana sana.
Yo. Ah, ah.
Lakini nilihandle, Mungu akanijalia nikajifungua salama.
Mm. Mhm.
Namshukuru Mungu wanangu wakubwa, na mara nyingi naaminigi kwenye ile kauli kwamba watoto wa maskini hawapataki changamoto. Nililea bila changamoto, namshukuru Mungu.
Kweli. Mungu anakuwa yuko na wewe.
Yeah. Kwa katika kuzaa huyo wa kwanza, katika kuishi hapo katikati na mimba na nini, nikakutana na baba mtoto wa pili kwenye mazingira ya kama msaada tu au kijana ambaye naye alinipenda, basi nikajikuta nikiwa na ujauzito wa mtu mwingine.
Okay. Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Ukiwa na ujauzito wako. Okay. Okay.
Kwa katika kupendana, kuelewana, basi akawa tu ni mwanaume ambaye yupo ananisupport, lakini nilikataa kushare naye mapenzi kabisa kwa sababu nilipitia maumivu ambayo umri wangu mdogo, lakini nilipitia maumivu ambayo nilichukia kabisa wanaume, hayo mambo niliweka pembeni.
Okay. Ah, ukiwa mjamzito. Yes. Makubwa. Yes.
But nilikuwa naye kwa sababu ya ule msaada tu, kwa kunifariji nini. Basi Mungu ni mwema, nikazaa mtoto wangu vizuri. Mtoto alifika miezi 3, nikatoroka zangu nyumbani, shwa, nikaenda kwa baby.
Acha. Ulitoroka na mtoto, ulitoroka mwenyewe?
Nilitoroka na mtoto ana miezi 3.
Okay.
Yeah. Elewa hapo situation, maana mimi nimezalia nyumbani, maana kuna mama wa kambo pale nyumbani niko naye.
Yes. Mhm.
Unajua tu afu age inafanana.
Yes.
Unajua zile afu maneno ya Uswahilini, yani hawatoka hataelewana.
Eh. Yeah.
Ni sio zile kupishana hapa na pale.
Mhm.
Kwa hiyo nikahisi kama nateseka pale nyumbani, kwa nini nisijikatae tu ikiwa tayari na mwanaume ambaye ameonyesha kunisupport.
Yes. Mhm.
Kwa hiyo mimi nikatoroka nyumbani, sikuaga by the way, nikaondoka tu huko.
Okay.
Kaenda zangu mbele ya safari. Uzuri mwanaume alikuwa hana shida. Nilipelekwa mpaka nyumbani kwao kabisa.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliishi ukweni nikiwa na mtoto wa miezi 3 ambaye sio mtoto wa huyo baba.
Ambaye sio wa huko. Walijua ukweni?
Kule hawakujua.
Okay. Au mwanaume alikuwa mwanaume haswa.
Mwanaume alisema kwamba mimi ni mwanamke wake na alinipatia ujauzito, kwa wamsamehe kwa sababu aliteleza, lakini mimi ni mwanamke ambaye ananipenda.
Mhm.
Kwa tulikubalika na tulipendwa as mtu na mwanamke wake.
Okay. Wa kule mji.
Lakini kuna kaka yake mmoja huyo alisema, binti, miezi 3 mtoto mchanga, utoke kwenye familia yenu afu uje ukweni huku, babako anajua? Nikamwambia babangu hana shida, anajua.
Mm.
Akasema nitachunguza hicho kitu, ila naamini tu babako hajui.
Yes, kwa sababu ni ngumu kuruhusiwa unajua.
Yeah, kwa hiyo tulificha ficha, lakini niliishi nao vizuri, walinipenda sana na wananipenda hadi kesho. Maisha yakaendelea.
Mhm.
Baada ya mtoto kufika miaka 4, imagine nilikaa miaka 4 kule ukweni.
Yo. Kwa hiyo maana mimba ya pili uliipatia kule.
Yeah, lakini hapana.
Eh. Mhm.
Niache kidogo.
Eh.
Nilikaa miaka 4, lakini nilikuwa naenda nyumbani narudi. So unajua mzazi ni mzazi tu.
Eh, anakusamehe.
Baada ya muda niliomba msamaha na kuona mwanaume yuko serious, basi alienda nyumbani akajitambulisha, akatoa mahari nusu hivyo. Kwa akawa anakubalika kama kwa hiyo nikawa naenda narudi, naenda narudi.
Okay. Mkwe.
Baada ya hiyo miaka 4 ndio baba wa mtoto sasa, yule wa kwanza kuja kujirudi na kutaka mtoto.
Mhm. Okay.
Kwa mambo yakawa mengi hapo katikati, nini na nini na nini. Lakini maisha ndio hivyo. Kwa hiyo nikaa tena mahusiano yangu mengine na maisha yangu mengine na mtoto wangu mengine hivyo.
Okay.
Kwa hiyo scenario ya kwa nini Tina umezaa watoto wawili baba tofauti na ni wapishana muda mfupi, watu hawaelewi. Wanakuwa na muuni nini, lakini no, watu wana story zao hapo katikati.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaweza, nimeeleza kwa ufupi, unaweza kaelewa scenario kwamba nini kili happen mpaka ikawa hiyo situation.
Mhm. Yes. Huyu wa kwanza hukuwa na mahusiano naye, wa pili hukuwa na mahusiano naye kabisa na ilikuwa official mpaka nyumbani anajulikana.
Yeah. Na alitoa mpaka mahari nyumbani.
Wow. Kwa ina maana haikuwa kosa lako. Ilikuwaje mkaachana na baba wa mtoto wa pili?
Kitu ambacho natamani kuambia wanawake wengi au vijana, usidate na mtu kwa sababu umemwonea huruma au amekuonea huruma.
Okay.
Lakini cha pili, wewe una malengo yako licha ya hayo mahusiano yenu. So angalia yale malengo yako zaidi.
Exactly. Okay.
Cha tatu, haijalishi story yenu imetoka mbali kiasi gani au ngumu kiasi gani. Je, mnatembea kwenye chumba kimoja au kila mtu ana chumba chake humo ndani?
Yes.
Kwa nikieleza hivyo unaweza ukawa umenielewa kwamba tulitofautiana, yes, tulitofautiana tu sehemu ndogo sana, lakini sio kwamba upendo ulikuwa haupo, hapana.
Okay. Yes. Mlikuwa na malengo na yes.
Ukitoa mapenzi kuna maisha ndani ya hayo mahusiano. Ya, kuna wazazi, familia, ndugu, watoto, dreams, hivyo.
Exactly.
Kwa hiyo tulipishana tu kidogo kwenye hivyo, lakini hakukuwa na shida. So binafsi ndio nilikataa kuolewa kutokana na hizo challenges za kutofautiana kwenye mitazamo na kadhalika.
Okay. Okay. Wow, that's understanding by the way. Na ni vizuri kwamba you chose yourself kwa sababu mwisho wa siku ni maisha yako, unajua.
Yeah. Kabisa. Na kipindi ambacho na choose hivyo, mwanzo sikufikiria kama inaweza ikatokea hicho kitu.
Na
Niliamini kwamba nimemaliza. Yaani yule ndo mwanaume wangu, ndo mimi ndo mke, hivyo hivyo hivyo.
Okay.
So kadri unavyokuwa, kadri unavyoishi na mtu, kadri unavyomjua, kadri mtu anavyojifungua kwake kumtambua zaidi na kujua maisha ni nini, kukua unakuja kuelewa okay, ninajihitaji zaidi ya kuhitaji mtu.
Akili inakuwa, yes. Yes.
Yeah, au safari yangu haitakiwi kuishia hapa eti kwa sababu nilizaa au kwa sababu na watoto wawili.
Okay.
Wanawake wengi wanahofia kwamba mtoto wa kwanza, wa pili, baba tofauti.
Wa pili, yes.
Vipi nikimwacha mwanaume? Vipi nikiishi maisha yangu?
Jamii itanionaje?
Jamii itanichukuliaje? Nitaonekana muuni?
Yes.
Hapana, hapana. Wewe ni namba moja. Maisha ni ya kwako wewe.
And I don't think kuna mtu ambaye anatamani iwe hivyo, ni maisha ndo yanasababisha muda mwingi inakuwa hivyo.
Yes.
Malezi yapoje sasa kwa upande wa baba wa watoto? Mnashirikiana au ndo Tina ndo mama ndo baba?
Bwana, mimi sitaki hayo mambo. Mimi sitaki bwana. Jamani, jamani, jamani. I'm a single mother.
Okay.
Yeah, mimi ni single mother. Japo huwa sitaki kwenda deep huko. Yeah, ni single mother fulani hivi ambaye namshukuru Mungu sina stress kwenye hilo na hainisumbui na haijawahi kunisumbua.
Okay.
Though mtoto wa kwanza baba yake ana support kwa asilimia kubwa sana.
Okay.
Ila wa pili mimi ndo kila kitu kwake.
Okay. Basi sawa, tuachane na hilo. Lakini pia hongera kwa sababu you're a strong woman. Kwa wale ambao uliachwa na mama mpaka yote yaliyotokea ndio still standing na unafuata ndoto zako ni kitu kikubwa sana by the way.
Thank you.
Sasa tuje kwenye Tina.
Thank you.
Tina, wewe ni msusi. Hebu tupe story za wewe kujua kusuka kwa sababu mwenzenu sanaa za mikono siziwezi kabisa.
Okay. Mimi nilikuwa napenda kusuka tangu niko shule. Yaani pale kwetu Mbagala, mimi kwetu ni Mbagala, kwetu ni Mbagala nyumbani kwetu.
Okay.
Kwa zile familia ambazo wengi wametoka huku wapi wanaitwa Kilwa Kilwa huku kusini kusini. Kwa wanasuka sana ukiri. Kwa pale majirani zetu wakawa ni watu wa kusuka suka. Kwa mimi nikitoka shule nikimaliza mimi ni mtu wa watu by the way. Ndio unajua nature yangu ndio hiyo.
Yes, yes.
Kwa nikawa Tina, hem tusaidie hii, nikawa najifunza najifunza, nikawa nasuka sana mikeka mwanzoni.
Okay.
Kwa ghafla nikajikuta napenda kusuka. Lakini kilichonivutia zaidi kuingia huku na dada yangu mtoto shangazi yangu ni mzuri sana.
Okay.
Ni msusi. Kwa mimi niliamini nikiwa msusi nitakuwa mzuri kama yeye.
Utakuwa mzuri.
Yeah.
Okay.
Kwa nilifanya kila namna, nikasema mimi nisipokuja kuwa mtangazaji basi nitakuwa msusi.
Wow. Utakuwa msusi.
Hiyo ndio zilikuwa ndoto zangu ya.
Okay.
Kwa nikajikuta naishi hivyo, nazoea nazoea nazoea, na baada ya kumaliza form 4 nilikwambia kwamba mamangu alikuwa ndo kila kitu nyumbani, sio tu pesa, pesa ni baba, lakini yeye alikuwa ndo kila kitu.
Yes.
Kwa mimi sikubahatika kuendelea na shule, japokuwa nilisomea hoteli kidogo.
Okay.
Kwa nikawa tu idle, niko nyumbani, na nature yangu mimi sio mtu wa kukaa, ni mpambanaji. Nifanye nini sasa wakati huo? Nikaanza kutafuta namna ya kuweza kujua kusuka zaidi kwa sababu nilikuwa tayari na idea.
Okay.
Nilikuwa na rafiki yangu Mnyarwanda, alikuwa na saluni pale karibu na kwetu. Kwa mimi nikawa nikitoka kazini kwenye kazi zangu za nyumbani, nikimaliza kumpikia mwana mdogo wangu na baba, naingia kwenye saluni yake, naenda nakaa nashinda, nikajikuta nikitazama naweza nikifanya mazoezi baadaye.
Okay. Unajifunza.
Basi ndo nikawa msusi.
Wow. Hey, wow.
Kwa mimi sikuenda shule, sikuenda chuo cha kusuka, sikujifunza kusuka, sikufundishwa kusuka.
Okay.
Niliona nikajua, na hata sasa hivi labda kuna msuko wowote, nikiingia tu YouTube nikiangalia au nikiona mtu anavyosuka, najikuta naweza.
Kwa kweli in addition hapo mjue Tina anasuka jamani mpaka sasa hivi. Kwa hiyo msije mkafikiri ni comedian tu. Wewe ukitaka kusukwa na anasuka vizuri haswa, unaweka tu appointment siku moja kabla tena anakusuka vizuri kabisa bila shida.
Yeah. Kabisa. Na sitaacha kusuka mpaka hata nije kuwa nani, sababu napenda, yani napenda sana urembo, napenda kusuka.
Yes, ni kitu kizuri. Okay.
Yes.
Okay. Sasa tuje kwenye comedy. Ilikuwaje? Kwanza comedy na kuigiza kipi kilikuja cha kwanza?
Nilianza kuigiza mtaani, vile vikundi vya sanaa vya zamani.
Okay. Okay.
Sisi wahenga, si unajua.
Eti wahenga. Tina wahenga.
Yeah, kwa hiyo nilianza kuigiza mitaani, nilikuwa nimefuatwa.
Okay.
By the way, ni pisi fulani, si unaniona mshangazi fulani lakini ni pisi eh.
Hey. Shangazi wapi wewe bwana, Gen Z kabisa.
Kwa pale mtaani mimi nilikuwa ni kabinti fulani kazuri, karembo.
Okay.
Mimi nilikuwa nikipita mtaani mpaka wale wazee wa kwenye mabao, nasikia aka kabinti aka katasumbua sana aka. Yeah, kwa Kulikuwa kuna wasanii ambao wanaigiza pale mtaani kwetu.
Okay.
Nikafuatwa nyumbani, nikaombwa kabisa kwamba tunamwomba binti huyu kwa ajili ya moja mbili tatu. Babangu alikuwa hataki, by the way, haamini katika mambo ya sanaa, alikuwa anaamini sanaa ni uhuni miaka hiyo sasa.
Of course.
Kwa mimi nilikuwa nafanya kwa siri. Nilikuwa naenda na shoot nao, naigiza nao, naingia kwenye kikundi kwa siri, kwa siri, kwa siri, kwa siri mpaka baadaye mambo yalivyokuja kuchanganya huko. Kwa sanaa yangu ilianzia hapo.
Okay. Na sasa tuje kwenye comedy, ilikuwaje ukaanza?
Comedy nilianza baada ya marehemu Both Martha kufariki, kama ushawahi kumsikia. Alikuwa Cheka Tu.
Martha, yeah.
Mimi sikuwa najua stand up comedy ni nini. Kwa mimi kipindi kile ambacho nimeingia kwenye makundi ya sanaa na kufanya na kufanya, nilikuwa msusi saluni, lakini nilikuwa nachukua simu yangu najirekodi clip za kuchekesha, za ujinga na posti. Sikuwa na lengo la kusema nitakuja kuwa msanii, ila nilisema hivi, nataka umaarufu ili nipate wateja kupitia jina langu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya zile clip ili nipate tu kujulikana na watu. Lakini katika kucheza mitandaoni ndo nikaona taarifa ya mdada ana trend sana. Sikuwa namjua, sikuwa najua stand up ni nini, wala Cheka Tu ni nini, wala Koi ni nani, sikuwa najua chochote. Katika kutrend kufuatilia ndio nikaja kugundua kwamba alikuwa na kipaji kipi, kuangalia kumbe stand up comedy ndo nini. Kwa hiyo mimi niliaminiki comedy ni kujichetua, kupaka labda mavitu au mavitambi manini. Kumbe kuna comedy hii tena. Na next yule dada ni Mswahili, by the way, nimelelewa Mbagala, nimezaliwa Msasani. Kwa hiyo mimi ukinitazama vizuri najimaintain tu kujibanabana, lakini Uswahili upo kwenye damu yangu, ila sitaki tu kuishi.
Martha, yani jamani.
Nikaona hii nature mbona, hii character mbona kama mimi naiweza.
Kabisa.
Na comment nyingi zilikopo hivi, hakutakuja kuwa na mdada atakayeweza kuwa na comedy kama ya huyu. Nikasema why mtu amekufa alafu hakutazibwa pengo lake. Mbona kama naweza nikaenda kuziba hili pengo. Ndio nikaanza kumDM Koi Mzungu. Yeah, baada ya kuona pale kwamba Koi ndo anahusika, nikamDM, akanijibu, akanielekeza sehemu kweli, sikuhusika, nikaenda, nikafanyiwa interview. Tulikuwa tu wadada wengi wengi, nikafanyiwa audition. Sikuwa mzuri by the way kwa mara ya kwanza ilikuwa sijui nafanya nini, lakini namshukuru Mungu kulikuwa na mazoezi. Kwa niliishi mle karibia miaka 2 Cheka Tu, ikiwa hata sijawahi kupewa stage na hakuna mtu alikuwa anajua hivyo vitu zaidi ya boss na timu ambayo tulikuwa nayo ya Cheka Tu. Baada ya muda ndo kikundi kikavunjika, wakajitenga huku watu baki huku Cheka Tu.
Cheka Tu.
Kwa baada ya mimi kuona nimekaa miaka 2 napambana, wenzangu waliokuwa tumeanza nao wadada wengi wamekata tamaa, wameacha, niko mwanamke mwenyewe. Nikajaribu kuomba tena nafasi watu baki. Yaani niko huku lakini naombeni basi mnipe stage kwa sababu wenyewe mmejitenga na sisi, basi naomba. Kwa mara ya kwanza mimi napanda jukwaani, ni jukwaa la watu baki. Lakini for 2 years nimeishi Cheka Tu kama familia.
Ukiwa unafanya training, yes.
Kwa ndo hivyo nikawa familia ya pale watu baki, nimefanya pia kwa miaka 2, nimefanya vizuri, namshukuru Mungu. Baada ya muda ikabidi nirudi huko. Siwezi kuielezea scenario hapo kwamba nilifuatwa, nilienda, ilikuwaje, mimi sio mtu wa kuongelea sana mambo haya.
Ni sawa, sawa, it's okay.
Ndio nikarudi nyumbani tena Cheka Tu.
Cheka Tu,
Ya, kwa nikafanya hapo kwa miaka nahisi 3, kitu kama hicho, 3 au 2. Then ndio kipindi kile ambacho umeona baada ya muda
Ukaondoka.
Kwa safari ya comedy ilikuwa hivyo, lakini mimi binafsi umaarufu sijui nini niliupata kuanzia mitandaoni kwanza. Kwa kule Cheka Tu nini ilikuwa nimeenda kuteleza kwa sababu tayari watu walikuwa washaanza kunijua huku kwenye mitandao.
Zile clip. Yes, kwenye mitandao. Yes, of course. Sasa natamani uniambie ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo na ni kwa nini uliamua kuchukua break?
Kuchukua break haikuwa matakwa yangu au matarajio yangu. By the way, mafanikio yana mambo mengi, sanaa pia zina mambo mengi.
That's true, that's true.
Na mbaya zaidi, vijana wengi hatuna wa viongozi, yani tunajiongoza wenyewe au hatuna watu ambao tunaweza tukaongea nao wakati Bongo tunapenda mtu ambaye tayari amesha pick ndio tumchukue au tumsupport. Hatupendi kusikiza shida za mtu. Naweza nikaja hapa Chika nikakwambia nina changamoto, wewe usinielewe. Umeelewa?
Ni kweli.
Lakini nikifa ndo unaanza jamani alikuwa hivi, umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna vitu vina happen. As you know, I'm a mother, nasuka, napambana na vitu vingi. Lakini pia kuna challenge nyingi katika sanaa, hasa kwa mtoto wa kike.
Ni kweli, ni kweli.
Hii kauli nikiongeaga wengi huwa wana mind, lakini kiuhalisia sio kila mwanamke anaweza akafanya ngono ili afike sehemu.
Ni kweli kabisa.
Ya, kwa katika watu ambao siko tayari kutoa ngono nifike sehemu ni mimi. Mimi niko radhi nichelewe tu fresh na sichelewi, naamini tu muda bado.
Kwa kweli.
Kwa changamoto kubwa ilikopo ni hiyo. Kwanza kiongozi, yani licha ya wewe kuwa na sanaa na mtu fulani, nyuma yako kuna nani? Nani anakushauri? Nani anakushika mkono? Kweli kuna mtu ambaye anatamani ufike sehemu au watu wapo tu hapo kwa ajili ya ukiperform au ukionekana basi tunaondoka ya. Kwa mambo yalikuwa mengi sana, lakini pia changamoto nyingine ni hizo za kingono. Hii sasa ni general. So kwa stand up comedy, hii ni kwenye sanaa yote kiujumla.
Yes, ni kweli.
Maana nikiongeaga hivi watu Wana connect kwamba wanamzungumzia Koi, kwamba hapana jamani, Koi hajawahi kunitongoza na sijawahi kuwa na, yani sijawahi kupata changamoto kupitia Koi, naomba leo ni clear hiki kitu.
Moja kwa moja unazungumzia. Okay.
Yeah. Though platform ni kubwa na platform ina watu wengi, so huwezi jua ukimtoa Koi kuna nani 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 nani.
Yes. Na ina uongozi mkubwa tu bwana.
Yes, yeah.
Sio Koi peke yake.
Lakini hayo mambo yapo, yalinikatisha tamaa, yalinivunja moyo. Lakini pia unajikuta una sanaa kubwa, lakini unakuta unanyimwa fursa eti kwa sababu hujatoa kitu fulani.
Yes.
Sasa hiyo sanaa ni ya nini? Si bora ni eti.
Unasikia mbona wenzio wana jamani.
Si bora ni unakuta mwenzako aliyetoa kitu fulani amepata nafasi anafanya yeye, na pia ukiangalia kipaji umemzidi, lakini sasa wewe haukuwa tayari kutumika.
Hello. Bwana, yes.
Lakini kingine ilikuwa mambo ya kiroho.
Okay.
Watu walioamka kiroho wanaweza wakanielewa.
Yes.
Kuna level ukifika ukiwa ume awake kwenye spiritual, lazima ujitenge na mazingira fulani, Mungu akutenganishe nao.
Yes.
Pia ujue asili yako ya ndani, wewe ni nani, nature yako ni ipi. By the way, sina nature ya kuwa chini ya mtu, mimi ni kiongozi katika nature yangu.
Okay.
Baada ya kutambua hilo sasa, kwa baada ya kujitenga na yote na kutambua na kuelewa, kaona okay, ilikuwa ni safari ambayo inanifundisha vitu vingi, kumjua nani ni nani, nani mzuri, wapi upite, wapi ufanye, wapi ukae, hivyo.
Yes.
Nashukuru nilivuka salama, lakini ilikuwa ni situation ngumu sana, but Mungu ni mwema, tumevuka and tumerudi.
Kwa kweli. Now we are back.
Yeah.
Show umeshaanza kuzifanya sasa hivi.
Show hapana. Sija
Mpango wa kurudi huku upoje?
mpaka kurudi kwenye show.
Kwenye stages.
As I said, si wish kuwa chini ya mtu tena.
Okay.
Ila na wish kufanya kazi na kila mtu. Na wish nifanye kazi na watu baki, nifanye kazi na Cheka Tu, nifanye kazi na Punchline, nifanye kazi na platform yoyote ya Tanzania.
Okay. Yes, bila kuwa na kitu kilichokufunga au kuwa chini ya.
Bila kuwa kwamba mimi niko chini ya mtu fulani.
Okay.
Siwezi. Yaani hiyo nature yangu inagoma sana.
Okay.
Nakataa.
Okay.
Mimi ni mtu ambaye niko hivi sana.
Okay.
Alafu Tanzania ili utoboe lazima uwe humble sana. Yaani ukubali kuwa chawa, ukubali kufanya kile ambacho wanataka, kitu ambacho kuna muda mimi binafsi sina amani.
Yes. Inakuwa ni ngumu.
Nature yangu inakataa. Lakini if kuna shows, ukiona nimeperform sehemu ujue tumekaa na huyo mtu tumekubaliana. Bwana Tina njoo perform either kwa gharama hizi au kwa kunisupport whatever. Mimi na wewe tutakuwa tumekubaliana vizuri. Lakini sitaki sehemu ambayo itanibana kwamba lazima ukae pale uwe hapana, nataka kuwa free kwa kila sehemu.
Unakuwa upo chini ya mwavuli wa fulani. Okay. Okay. Wow, that's great. Ukiachana kuigiza pia, I believe una kipaji cha kuproduce movies na kuandika stories.
Yes.
Ndoto yako ni ipi kwa upande huo?
One day I wish, kwa sababu mimi ni kiongozi au mimi ni daraja na Mungu alinituma pia watu waje nyuma yangu. So I wish nipate uwezo wa kuwa na platform kubwa sana itakayoshika vijana. Kuna vijana wengi sana mtaani ambao wanateseka na wana vipaji vibaya mno, lakini hawana connections, hawana watu wa kuwashika mkono.
Okay. Ni kweli.
So natamani niweze kubeba hao watu waweze kufikia malengo au ndoto zao, kwa sababu hata mimi nimefika hapa pia kuna watu walinishika mkono, haijalishi ni wabaya au wazuri, lakini kuna watu walinisupport.
Okay. Ni kweli.
Lakini vipi wale ambao wako nyuma hawana support yoyote?
Ni kweli.
Na vipi wale ambao kama mimi ambao hawako tayari kutoa ngono, kwa hiyo hawatakuwa na vipaji vyao, havitakuwa.
Yes, havitaonekana.
Yes, kwa mimi natamani kudili na hao watu sana, ni wa support.
Okay. Vipi baba alipokeaje swala la wewe kuingia kwenye sanaa full sasa? Kwanza ulikataa ndoa? Umerudi sasa. Unajua saa nyingine wazazi wanapewa pressure na jamii. Mtoto wako ana watoto na akakataa kuolewa, sijui nini nini.
Yeah.
Yaani maneno aliyachukuliaje mzee na reaction ilikuwaje?
Sasa babangu na tofauti, huwezi amini. Babangu mimi ni mtu pekee ambaye aliniambia unaolewa nini wewe?
Oh.
Achana na mambo ya kuolewa.
Oh, oh.
Hem, tulia hapo. Mzazi kapokea mahari lakini anakuambia unaolewa nini? Hebu achana na mama. Pia hata nilivyotoroka, alivyokuja kujua nimetoroka, alinisema sana, unaenda wanaume kufanya nini? Achana na mambo ya wanaume, weka hapa kula ishi. Mimi sishindi kukulea wewe. Kwa baba yangu ni mtu ambaye haamini kabisa kwenye mambo ya mimi kuolewa.
Okay. Yeah, okay.
Yaani wala hana stress wala hana habari.
Hakupi pressure huko.
Yaani kabisa. Mimi kwetu sio baba, sio shangazi, sio nani, hawajawahi kunipa pressure ya ndoa.
Okay.
Na ndio maana sio mtu ambaye ninataka sana ndoa, yani ile kulazimisha, nasubiri tu wakati ambao nitakuwa fresh zaidi kufanya hivyo.
Okay. Okay.
Ila kwenye sanaa alivyokujua kwamba nashiriki, kuna matukio mabaya yalitokea huko nyuma kwenye sanaa yangu.
That's great.
Kwa hiyo yeye hakufurahishwa nayo.
Okay.
Lakini for the first time anaona kwenye tamthilia ndo aliona, hey, kumbe mwanangu anafanya kitu, kumbe hii kitu iko sawa.
Ipo serious. Okay.
Kwa mpaka leo ni shabiki yangu mkubwa sana. Akikaa kazini kwake huko, oi, mimi mwanangu star, yani
Wow. Ehe. Wewe.
anapiga simu, babangu anakunywa pombe by the way. Kwa akiwa bara wenzake, hey, sikia wewe Tina. Sikia hapa niko na mzee fulani na mzee fulani. Eti hawaamini kama yeye mwanangu, yani wanaoshare.
Kama wewe mwana. Jamani, that's amazing.
Kwa we good now, tuko vizuri.
Wow.
Hata kwenye kuzaa hakupenda, kuzaa nyumbani kama baba, lakini sasa atafanyaje, ni mtoto wake.
Of course, lakini atakusupport mwisho wa siku. Wewe ni mtoto wake.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo. Japo mwanzo ilikuwa ngumu toka hatuwezi zile wazazi ilikuwa hasira na hakuna mzazi ambaye anatamani mwanaye awe na hayo maisha.
Hasira za mwanzo. That's true, that's true.
Lakini Mungu ni mwema, tumefika level ambayo we good. Na mimi ni mtoto wa baba sana. Yani tunapiga story vibaya mno.
Mtoto wa kike na baba tena.
Yani mimi ndo BFF wake.
That's a very good thing. Lini baba alianza kufaidika na pesa za sanaa?
Yeah. 2020.
Wow. Wow, that's amazing. Na ulirudi serious 2019, eh? Kwenye sanaa.
Yani 19 ndo nilianza kupick my interview, my trending.
Ehe.
Kuna clip ilitrend sana ya Zuchu nilifanyaga kwa ikaa ndio imeanza kunipa matangazo, interviews, deals hivyo.
Yes. Okay. Okay. Wow. At least. Sasa baba anafurahia. Wale waliosema kwamba hawataenda popote ndo ambaki sasa wanashangaa mbona wameenda?
Ah, sana. Sana sana.
Mbona wako mjini?
Pia watu wengi kwa nature nilikuwa naishi pale mtaani, sisi sijui, yani sisi tumelelewa Mbagala lakini familia yetu ilikuwa sio ya Kimbagala.
Okay.
Hata mavazi yetu, mimi kuvaa hivi suruali nini, mimi sijawahi kuvaa magauni miaka hiyo. Gauni navaa baada ya kuokoka.
Okay. Okay.
Mimi ni suruali, pants ndio ilikuwa maisha yetu. So unakuta majirani, babangu anafanya kazi kwa wazungu by the way, anafanya kazi Masaki.
Okay. Uzungu ulikuwa mwingi japo ni Mswahili. Okay. Ah, okay.
Kwa maisha yake yote ni wazungu wazungu wazungu. Though yeye ni Mswahili lakini mazingira yake ni ya kizungu.
Okay.
Kwa yeye kuvaa pants haoni issue, hata yeye mwenyewe anakaa sebuleni na pants ni nature yake, yani yuko hivyo, haoni issue.
Okay. Hana shida. Okay. Yeah.
Lakini sisi jamii inayotuzunguka pale haiamini katika hayo mambo.
Okay.
Haiamini baba na mtoto kukaa sebuleni umevaa pants, haiamini baba na mtoto kukaa baa kupiga story, kunywa pombe ya. Lakini sisi tumeishi hayo maisha, babangu, njoo baa fulani tunakaa hapo tunapiga story tunaongea.
Wanaona sio vizuri, yes. Okay.
Na pia walikuwa wanamwambia kwamba huyu binti anaharibika, huyu binti ni muhuni. Haya makundi, sio ile babangu hajawahi kuamiliki katika hizo mambo.
Okay.
Tena ndo kwanza anakufuata, umemsikia yule mjinga?
Okay.
Eti anasema we muhuni.
Anasema.
Yaani huyu bwana huyu bwana hivyo kwa babangu ni mshikaji.
Okay.
Ni mzazi ambaye ana umri mkubwa lakini kamwili simple simple, ila wazungu pia ameishi nao kwa so mzazi wa kuendeshwa na hisia sana za kwenye watu, hayupo hivyo.
Na mindset yake imeishi. Okay. Okay. Wow, that's great by the way. Tina, waga unapokea mikasa tofauti tofauti mitandaoni ya watu washauri.
Yeah.
Ni mkasa gani ambao ulishawahi kukutana nao ukakuumiza kichwa kiasi fulani?
Kuna mkaka aliwahi kunitafuta DM, yuko Kahama, ni bodaboda. Siwezi kuielezea kwa upana, lakini alitafuta usiku saa 9 akawa analia sana.
Okay.
Kwanza alini DM, mambo habari dada, alituma voice, naomba kuongea na wewe, nipofika mwisho. Ikabidi nimpe namba ili tuongee. Shida nini? Akanielezea kwamba yeye ni bodaboda na alikuwa anaishi maisha yake tu vizuri, lakini tamaa zilimponza kwa maelezo yake.
Okay.
Alitokea mtu kama abiria, lakini baadaye kumbe alikuwa sio mtu mzuri.
Okay.
Aliomba namba yake, akaanza kumtumia video za ngono, yani wanaume wakifanya sawa.
Okay.
Baada ya kumtumia akamuuliza, wewe unanitumia hizi kitu?
Okay.
Akamwambia kwamba nakutumia ili ukipata watu wa hivyo watalipwa hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi natafuta hao watu.
Oh, kwa akamtega kwenye hela.
Mtego, ehe. Kwa hiyo brother akawa anajitahidi kumwepuka kumwepuka, lakini mwisho wa siku akaingia kwenye huo mtego, akawa amemshawishi, akawa amemuita kwenda kumpelekea mzigo nyumbani, akamuita sebreni, leo usiingie kazini, kaa tunywe basi.
Yo.
Kwani unaingiza shilingi ngapi kwa siku? Jamaa akatoa hela akamlipa.
Oh.
Akakaa sebreni, akaanza kunywa pombe, akaanza kuenjoy, akaanza kuenjoy. Baada ya muda yule mteja sasa akawa anamshikashika yule kaka. Kaka hakuelewa, aliamini labda yule baba ndio michezo yake, kwa hiyo yeye anatakiwa kufanywa, kumbe hakujua kama yeye ndio yupo kwenye target.
Ehe. Oh, oh.
Kwa hiyo kwa bahati mbaya yeye ndio akawa amefanywa hicho kitendo. Umeelewa? Kwa hiyo ilimtesa kwa anavyosema, lakini alipata hela nzuri, na mbaya zaidi alijikuta mara pia anarudia, na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, huyo mkaka ana hayo maisha, lakini anaogopa kwa sababu familia yake ilikuwa haijui, wazazi wake wameshajua, alikuwa na mahusiano yake ameshakufa.
Yo. Kwa sababu ya hela. Yesu wangu.
Kwa hiyo sasa hivi ana hizo tabia na amejitahidi kujificha, lakini hali inamshinda.
Imeshindikana.
Kwa hiyo pale kijiweni sasa hivi ni pamoto, maisha yake ni magumu, ana stress, but anataka mimi nimsaidie.
Yo.
Wewe unamsaidiaje huyo mtu?
Yesu wangu. Hapo lazima nao ukose usingizi. Sasa unafanyaje?
Yeah, yani kiukweli ilikuwa ni situation ngumu sana kwa sababu napenda mimi kusaidia watu na ndio kitu ambacho Mungu amenipatia, lakini sasa huyo mtu unamsaidiaje kwa haraka haraka?
Unaanzia wapi?
Yani unamfanyaje awe sawa na ni yuko mbali na tayari nimeshakuwa na hiyo situation. Kuna vitu vinasaidika, kama maradhi utapona, utatumia dawa.
Yes, yes. Kama ni hela at least hata utamchangishia sasa.
Na nakwambia siwezi kuacha. Nakwambia ni natamani kuacha, ila kila nikijitahidi si enjoy kuwa na mwanamke na najikuta ndo maisha yangu na ndo ila ndani yangu na feel majuto sana.
Yesu wangu. Sasa ubaya hela ishakuwa nyepesi. Unajua mtoto wa kiume hatakiwi kuwa na aina hiyo ya hela nyepesi.
Sasa amekwambia kwamba sasa hivi hata yeye hafanyi tena kwa ajili ya hela, anafanya kwa sababu ana enjoy.
Yesu wangu.
Anakwambia kuna muda hata marafiki zake wa karibu wakisema wanakuja kwake, yeye akikaa vibaya anawatumia. Yaani yeye amekuwa ni anaharibu vizazi vingine.
Oh my goodness.
Yaani anajikuta labda wewe umempa kijana au ameivo, anamshawishi, anampa pombe, yeye ndo anafanya either au anafanyiwa.
Ah, ye.
Kwa amekuwa hivyo, lakini yeye mwenyewe anakwambia ndani ya moyo yani hataki, lakini anashindwa kujizuia.
Ni kitu kinamuumiza. Yesu wangu.
Unamsaidiaje huyo mtu?
Yeah, kwa kweli mtihani.
It's hard.
Hapo ni Mungu mwenyewe aingilie kati kwa kweli, amuokoe kwa sababu it's not easy.
Kabisa kabisa. Situation ngumu sana. Nilimuonea, nililia sana. By the way, mimi ni very emotional.
Yes, that's a very sad story.
Nililia.
Alafu ukizingatia ni mama, unajua ukishakuwa na mtoto kuna namna vitu unavipokea, unawaza kama ni wa kwangu ingekuwa hivyo ingekuwaje.
Yes. Anakwambia vijiweni washaanza kumtenga na kumuhisi na kumuongelea vibaya.
Oh.
Na nyumbani washapiga simu, baba amemlaani kwamba sijai kuzaa mtoto kama wewe. Kwa kama umeingia huko naomba kwangu usikanyage na wewe sio mtoto wangu. Ataishi maisha gani sasa huyo mtu?
Mungu amsaidie tu kwa kweli atoke, maana vitu vingine hivi ndugu yangu kiubinadamu.
Watu wanapitia vitu vigumu sana. Kwa hiyo tusihukumu pia watu. Kwenye hiyo story pia imenifundisha kutokuhukumu watu. Though anaweza kama amekosea, amezingua, lakini sasa huwezi jua kiundani mpaka imefikia hiyo level, lakini pia hapendi, lakini anajikuta anashindwa kujizuia. Kwa kuna viwili, kuna mtu anapenda, kuna mwingine hapendi, lakini sasa tayari ameshaingia kwenye hiyo tatizo ya.
Ashadumbukia kwenye hilo shimo, anatokaje?
Sasa hapo kwenye kumsaidia ndo changamoto kwa kweli.
Du. Halo. Kweli Mungu amsaidie maana vitu vingine ni vigumu sana by the way. Ni mtazamo gani ambao umeupata kwenye maisha ya ndoa baada ya kupokea visa tofauti tofauti kwenye mitandao? Maana unavipokea vya ndoa dada.
Kuhusu ndoa bwana, wanawake walioolewa wananishambulia sana. By the way, mimi niliishi na mwanaume miaka 6.
Okay.
So naamini sina uzoefu sana, lakini kwa miaka 6 at least unakuwa unajua ndoa ni nini au mahusiano ni nini.
Una picha.
Mtazamo ambao nao watu wengi tunaolewa kwa sababu tunapendana na yule mkaka au mdada. Yaani tunaamini kwamba ndoa ni mimi na wewe.
Upendo unatosha.
Lakini tunasahau ndoa kuna familia zetu, kuna wazazi, baba na mama. Mahusiano uliokuwa nayo, wazazi wako wakiwa na shida unaweza ukasupport, yaani unaweza ukawashika mkono. Unaweza ukawa uvumilia ndugu wa mume au ndugu wa mke. Unajua kuna vitu vingi katika maisha.
Yes.
Kuna baba kuwa baba bora katika familia, kuna kulipa bili za watoto, ada, sijui maisha mengine. Kwa ndoa sio mapenzi ya nyinyi wawili kwenda vacation kuishi.
Ni kweli.
Hiyo kuna maisha au mapenzi yataishaga tu. Yanabakia mazoea na majukumu katika familia. Je, mko tayari kuvumiliana kwa kila hali kwenye hizo situation? Je, kweli umeamua kuingia katika hayo mahusiano kwa kutambua hizo situation zote? Au unaingia ukitarajia umemuiga fulani aliolewa, au unahisi fulani anaenjoy, au unahisi wewe unampenda fulani ili ukaenjoy? Tuna pande ya pili pia ambao pia sio ya kuenjoy, ya maumivu, stress, ushirikina na mambo mengine kibao.
Yes. Kuna magonjwa, tuseme haujachitiwa basi, kuna magonjwa, kuna kazi kuisha, kuna uchumi kushuka.
Vitu ni vingi, sawa kabisa. Uko tayari mume wako amepata ajali, amekaa nyumbani miezi 3 4 haendi kazini, utakubali kuwa mama, kukubali jukumu la kulea watoto na kila kitu, au ndo utaanza kusimulia kwa mashoga zako?
Hello. Ndio hapo. Kusimamisha nyumba. Yes.
Kwa kitu kama hicho, sichukii ndoa kwamba eti ni mbaya, hapana. Ndoa ni nzuri, ila kwa mfumo wa sisi mabinti, mimi ninachotamani ni binti ajitambue, ajue ndoa ni nini, nataka nini, na awe na uwezo wa kuaccess yeye kupata chochote kwenye maisha yake.
Yes. Na naenda kukuta nini? Yes.
Sio utajiri, ila awe na uwezo wa kuprovide.
Kweli.
Ukitoa sex lazima uwe na uwezo wa kuweza kuilinda hiyo familia nje. Yaani ukitoa unachompa mwanaume sex, wewe una nini cha thamani ambacho mwanaume wako atajivunia wewe kuwa mkewe?
Yes. Kwenye familia. Yes.
Kwa sababu sex hata nje anaipata kwa michepuko na watu wengine.
Exactly.
Yeah.
That's true.
Ukitoa hiyo sex, wewe una nini ambacho kuna wababa hata ufanye nini akwambia mke wangu, mke maana yake ni namba moja mkewe, hata kama anafanya vitu vya kipumbavu nje.
As a mother, yes.
Kwa sababu
Anajua, yes, anajua kabisa kwamba hapa nikishindwa mimi huyu ana uwezo.
hiyo kitu ni kwa mama yangu nilijifunza pia. Mama yangu mimi ni mwanamke. Kwa hiyo niliona baba anazingua, baba anafeli kuna muda, lakini mama anasimama na yes, kama mwanamke na anazuia na anaweka sawa.
Anasimama na ana cover up. Yes, na familia inaenda.
Je, kwa kizazi chetu utaweza kukava?
Ndio hapo sasa.
Kuna kipindi mume wako hana hela kabisa, vitu haviendi. Utaweza familia yako, yani nakwambia kwa kijana mwezi wa pili, yani mwanaume hatoi hela.
Unafichaje ile kama kwenye ndoa? Yes.
Unaweza ku maintain kulinda heshima ya mume wako huku jamii wana yule mbaye tumemwona si amfani, unaweza kuvumilia hivyo vitu.
Yes. Na familia yako, exactly.
Kwa ndoa sio shera, sio zile raha starehe za wawili. Kuna maisha baada yake.
Yes, kuna vitu vingi sana kwenye association.
Sawa.
Anyways, Tina, watu wengi sana wanakutizama, mabinti wanatamani kufika ulikofika. Leo umewapa story ambayo haijui kama ushawahi kuipitia. Sasa mimi natamani uzungumzie na binti ambaye yuko kwenye maisha uliokuwa wewe mwaka 2013 au 2015.
Cha kwanza, asiendeshwe na hisia, bali atumie akili. Cha pili, Mungu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Mi situation zote ngumu hizo, na sijakusimulia zote, yani ziko ngumu ngumu ngumu, lakini katika zote hizo nina imani sana na Mungu. Yani mimi imani yangu ipo kwa Mungu, sijawahi kuitoa hata siku moja. Yeah, kwa I focus na vitu vya msingi kuliko upumbavu. Asikatishwe tamaa, haijalishi milango imefungwa namna gani, yeye aendelee kupush tu, kwa sababu ipo siku atafunguliwa milango yake.
Tafunguka.
Yeah, asisikilize kelele za dunia, kwa sababu dunia ina kelele nyingi sana.
Yeah. Exactly. Miluzi mingi.
Yeye angalie nini anataka, yeye ni nani, kwa nini yuko hapo, kwa nini anafanya hivyo. Pia tusilalamike. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye mimi ni very emotional. Kitu kidogo nitachika, kanifanya hiyo kitu unazidi.
Ushanaumia. Maisha hayataki hivyo.
Yani alafu usichukulie maisha very serious. Yani kwamba mtu akikufinya hivi ndio ukaifeel amenifinya.
Yes. It's not that deep.
Yani just take it easy, acha vitu viflow.
Yes.
Yeah, yani as long as wewe na Mungu mmeweka sawa, focus na mambo yako. Usitoke kwenye reli.
Exactly.
Jiwekee malengo kwamba bwana, huu mwaka nataka ni focus na 1 2 3. Jijue hapo, jiweke hapo, nafanya kwa usahihi, hata kama itafeli, make sure umefanya. Kwamba bwana, kuna mwaka mimi nilifungua duka la mtumba, niliuza, nilifeli, lakini leo hii nafungua nauza genge.
Nilijaribu. Yes.
Yes, kwa usifate maneno ya watu au ushauri wa watu.
Exactly.
Wewe una story yako na wewe mwenzako ana story yake.
Exactly.
Lakini pia usiwekeze kwenye mapenzi tafadhali. Achana na hayo mambo yani. Kwa sasa hivi miaka 18 mpaka miaka 30, achana na habari za kuwekeza kwenye mapenzi.
Kwa kweli.
Kwa kuwa na hao watu lakini usiwekeze. Yani ninachomaanisha ni akili yako usiwekeze hapo, pesa zako kwa 100% usiwekeze kwenye mapenzi.
Okay. Yes.
Jijenge wewe, kula vizuri, jipende, jithamini, fanya mazoezi, fanya ibada, toa sadaka, ishi maisha yako. Afu acha vitu viflow.
Maisha yataendelea.
Pia usitarajie sana msaada kwa watu. Yani mimi kukuambia wewe nisaidie sio lazima kusaidiwa.
Exactly. Sio lazima watu wakusaidie. Yes.
Na pia kila msaada sio sahihi kwako. Naweza mtu akakusaidia lakini anataka kitu kingine nyuma yake.
Exactly.
Kwa tujifunze kujisimamia wenyewe bila kujali watu au kulalamikia watu wengine. Kama chako ni chako, hajakusaidia maana yake haikutaka, Mungu hajaruhusu hicho kitu kitokee.
Yeah, exactly. Okay, so guys, nafikiri mmesikia jamani, mmemsikia Datina. Na wewe tu niwakumbushe, Datina anasuka, anauza perfume, anauza accessories.
Kila kitu.
Nakwambia wewe ukitaka chochote.
Kikaa vibaya na kuuza.
Ukitaka chochote mcheki tu hapo na unapata. Service ni nyingi sana ambazo anatoa kwenye biashara tofauti tofauti. So hopefully mmeenjoy jamani, mimi binafsi nimeenjoy sana, nimejifunza vitu vingi sana. Hopefully na wewe pia umepata moja au mbili ya kuweza kukutoa from stage moja kwenda nyingine na umetoka na maarifa fulani. Na hilo ndo lengo la Story Yangu Podcast. So takutana next episode baada ya 2 weeks kuanzia siku hii ya leo ambao unaiona hii episode. Lakini unaweza ukashiriki kwenye Story Yangu Podcast kwa kutuambia unatamani kumuona mgeni gani humo ndani, ukarecommend kama mlivyomrecommend Tina akaja, mtaniambia nani mwingine mnatamani kusikia story yake. Lakini kama ni wewe binafsi pia una nafasi ya kuja humo ndani, as long as unaona story yako inakidhi vigezo, unajua kwamba ukiisimulia hii, najua hii itamtoa mtu from one place to another, najua hii watu watajifunza, najua mi kwa hii mikakati hii mitikasi nilopitia nikaifungua hii biashara, mtu akisikiliza hii story lazima atavuka na yeye nitamsaidia kijana mwenzangu wa Kitanzania. Unatuma tu DM yenye brief story, namna ambavyo story yako ipo, and then ikikidhi vigezo utakuja hapa ndani na utatusimulia. Mimi naitwa Chika, nipo Instagram kama chika_14, na hii ni Story Yangu Podcast. Tuonane episode ijayo. Bye.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.